Na Lumumba. Utaenda kubarikiwa popote kule uliko. Yamkini uko nchi za nje, uko Kongo, uko Zambia, uko USA, Marekani, uko Uingereza unatufuatilia. God bless you. Tuko maeneo haya kwa neema zake Mungu. Tunaunguruma hapa, tunazisema habari za mfalme wa falme. Leo tena kusema habari za mtu mmoja ambaye amenifanya tuwepo hii mitaa mizuri, barabara nzuri kabisa ya Kipata na Lumumba katika jengo zuri la Ushirika Tower. Kiacho mwaka 2024. Jina lake lililetwa kabisa kupitia ujumbe wa kinywa cha malaika Gabriel K. Jibril, Waarabu wanamuita. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mathayo sura yake ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23. Oh my God. Thank you Lord Jesus for this day. Maandiko yanasema kwamba malaika Gabriel akamfuata Yusufu katika njozi. Wakati ambapo Yusufu amelala katika njozi, kisha njozi ikamwijia, malaika Gabriel akamwijia katika njozi wakati ambapo Yusufu alikuwa amelala. Kisha akamwambia usiogope kumchukua Mariamu kwa sababu yu mjamzito, kwa sababu mimba aliyobeba si kwa uwezo wa wanadamu bali ni kwa uwezo wa Mungu. Nguvu zake Roho Mtakatifu zimetulia kwenye tumbo la Bikira Mariamu. Kwa hiyo Yusufu usiogope kumchukua. Maandiko yanasema Yusufu aliazimia kumwacha Mariamu kimya kimya, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa anampenda Mungu. Just imagine, tupate wapi vijana kama hawa? Maandiko yanasema hakutaka kumwaibisha. Leo ukiachana na mtu wako huko status utazikoma huko, yaani nimevuruga huko, status utakimbia. So maandiko yanasema Yusufu akajua kwa Mariamu amepata ujauzito, ili asimwaibishe katika jamii na katika laiki ya watu, akaamua kumwacha kimya kimya Mariamu, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu wa haki. Sasa malaika anakuja kumwambia usiogope kumchukua mwanangu, huyu mwanamke hajachepuka, ametunza bikira yake, ametunza umbile lake, ametunza ubinti wake. Maandiko yanasema kwamba Wanaisraeli walikuwa na tabia au walikuwa na desturi au walikuwa na katiba yao, hawezi kuolewa mwanamke akiwa si bikira. Kwa walikuwa wanatunza ubinti wao mabinti. So sema ni jambo gumu hili kuwezekana. Kisha malaika wa Mungu akamwambia usiogope, hakuna lisiwezekana mbele zake Mungu. Maandiko yanasema kwamba wakati ambapo Yusufu amelala kwenye njozi, malaika anamtokea anamwambia usiogope kumchukua Mariamu, maana ule ujauzito alionao si kwa uwezo wa mwanadamu, binti hajapukuka. Kisha malaika alipompa ule ujumbe, Yusufu akaubeba ule ujumbe. Baada ya kubeba ule ujumbe, na malaika akampa jina, akamwambia kiumbe kitakachozaliwa jina lake mwite Yesu. Waarabu wanamwita Yesu Almasi, Waebrania wanamwita Yeshua, Waingereza wanamwita Jesus, Waswahili tunamwita Yesu. Jina zuri na tamu kulisikia. Maandiko, japokuwa Yesu alienda kuishi maskani yao ilikuwa ni Nazareti, lakini alikuwa tayari mjamzito, ikabidi aende Yerusalemu ili atafute, aende Galilaya atafute chumba kizuri apate kujifungua. Maandiko yanasema alipofika mahali pale, vyumba vyote vimeshona, vyumba vyote vimejaa, hakuna sehemu ya kulala. Ndipo akapata sehemu ambapo ng'ombe wanakula, mahali pa kulia ng'ombe, yani horini. Maandiko yanasema kisha Mariamu bikira akajilaza pale, akajifungua mtoto mwanaume, jina lake akaitwa Yesu Kristo. Isaya sura yake ya 9 mstari wake wa 6 anasema tazama Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama Mungu atawapa ishara, na atakayewapa ishara atazaliwa mtoto mwanaume, bikira atabeba mimba na atazaa mtoto mwanaume. Isaya 7:14. Maandiko yanasema tazama tumepewa mtoto mwanaume na uweza kufalme ubegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Bwana mwenye nguvu, King of Peace, mfalme wa amani. So maandiko yanasema Yesu amezaliwa akaitwa jina Yesu. Kitabu cha Luka sura yake ya 2 mstari wake 52, maandiko yanasema huyu Yesu unamhubiri hapa akakuwa katika kimo na maarifa, akiwapendeza wanadamu pamoja na Mungu. Oh my God, la iliyoje kwamba huyu Yesu japokuwa ameshusha juu mbinguni na babake Yesu ni Mungu mwenyewe. Alafu Biblia tamu kweli yani. Biblia ukisoma Mwanzo Ufunuo huwezi ukamwona babake Yesu. Babake Yesu utamwona ni Mungu mwenyewe, naye Mungu za Mungu. So maandiko yanasema wazi Kristo Yesu sura yake ya 3 mstari wake wa 15, mwanadamu baada ya kuasi katika bustani ya Edeni, Mungu akawatupia marana wanadamu, akamgeukia Hawa akamwambia, kwa sababu wewe umemsikiliza nyoka, akamwambia utazaa kwa utungu na tamaa yako itakuwa juu ya mumewe. Sishangae mwanamke kutembea utupu hapa barabarani, amevaa nguo za mtoto wake, anatembea, ameenda makazini, kavaa nguo ya mtoto wake. Baada ya vaa nguo yake, anavaa nguo ya mtoto wake. Yaani ni maajabu. Nguo ya bicha anaitembelea Kariakoo. Maajabu kweli. Hiyo ni laana ambayo inamsumbua. Mungu akasema na tamaa yako itakuwa juu ya mumewe. Kwa hiyo mwanamke purukushani zote anazofanya, baba amekalia hapo, laana yako itakuwa juu ya mumewe. Anafanya kila namna ili apate kumtamanisha mwanaume na apate kumtega kwenye mtego ambao ni kumnasua na kuwa ni kazi.
Sasa haka ni karana ambako Mungu alitembeza kwenye Mwanzo 3:15. Akamgeukia mwanaume akamwambia, kwa sababu wewe umemsikiliza Hawa, akasema mwanangu, utakula kwa jasho na ardhi itakuzalia michongoma. Kisha akamgeukia nyoka ambaye ni kubwa na maadui aliwadanganya wanadamu, akasema wewe kwa mavumbi utatembelea na uzao mwanamke utakubonda kichwa na utamgonga kisigino uzao mwanamke. Maandiko yanasema hiyo ni prophecy ambayo Mungu alisema, vizazi vikapita viazi takriban vizazi vinne. Maandiko yanasema huo unabii unakuja kutimia baada Yesu Mungu alisema kwamba uzao mwanamke utakugonga kichwa wewe nyoka. Kimaanisha nini? Uzao mwanamke utambonda kichwa shetani, utamsigina, yani utamuua. Maandiko yanasema kupitia uzao mwanamke akazaliwa mwanaume Yesu Kristo, akazaliwa mwanaume Yeshua. Maandiko yanasema Yesu akajua akazaliwa according kwa prophecy ambazo manabii wa zamani wamesema. Namkubali sana Yesu. Yesu wakati anahubiri akasema habari hizi, akasema usizani kwa mimi nimekuja kutingua Torati na manabii na maandiko ambayo yamesema. Ule wakati ambapo Mungu alitabiri Mwanzo 3:15, sasa ndio hii Masia ajaye kwa jina la Bwana leo amekuja duniani. Maandiko yanasema Kristo Yesu akakuwa katika kimo na maarifa, akimpendeza mwanadamu pamoja na Mungu. Anatuonyesha principle namna gani ya kuishi duniani. Ndio maana wapenda Wayahudi wakamwita Yesu Rabi, neno Kiebrania kwa Kiswahili maana yake mwalimu. Alijua kwamba ndani ya Yesu kuna uongozi mzuri. Mwanaume akakuwa katika kimo na maarifa, akiwapendeza mwanadamu pamoja na Mungu. Na maana mwezi wa 12 kama unakuta mikofia kama ya Merry Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas. Utakuta inatembea sana Kariakoo. Miti imezunguka kwenye maofisi, unaikuta miti imewekwa. Inamelemeta balaa. Hiyo miti ni mizuri, so amazing. Hapo katikati unakuta kuna alama ya nyota. Unazikuta zimezunguka kwenye miti afu zinang'aa. Zina maana yake. Mamajusi kutoka mashariki waliiona nyota, ile nyota ambayo unaiona kwenye kofia ya Babu Christmas au kwenye miti ya Merry Christmas. Mamajusi kutoka mashariki waliiona nyota. Ile nyota ilikuwa inaashiria mfalme. Ilikuwa inaashiria mfalme. Ilikuwa sio nyota kimaskini. Hiyo nyota, wale watu walikuwa wanasoma nyota, walikuwa wanajua, walikuwa na theolojia, walikuwa wanaelewa nini maana ya nyota. Kwa hiyo wakasoma, wakatoka kutokea mashariki wakatembea mpaka Yerusalemu. Wakaenda kumtafuta huyu ni mfalme gani, nyota yake imeng'aa kuliko nyota zote. Wakaenda paka mjini, wakafika paka nyumbani mwa mfalme, akamwambia Bwana sikia, kuna mfalme amezaliwa. Mfalme akamwambia mtafuteni, mkishampata mrudi mnipe taarifa. Maandiko yanasema wakati wanaondoka wamempata Yesu, wamefika wakakiona kichanga kimelala kwenye hori ya kulia ng'ombe, wakatoa uvumba na manemane, sadaka bora, wakatoa fedha. Watu walikuwa na maokoto pamoja na Mungu mwanaume, lakini ndani yake Yesu analo kusudi ambalo Baba amemwagiza aje alitende duniani. Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake wa 24, maandiko yanasema kisha Mungu akawatimua wanadamu katika bustani ya Edeni, akaweka makerubi walioshika upanga wa moto wapate kulinda ili wanadamu wasije wakarudi wakachuma mti wa uzima, wakazidi kuishi ndani ya dhambi, wakazidi kuishi katika dhambi wasife. Kwa malaika wakalinda ule mti wa uzima mwanadamu asile. Mwanadamu alikuwa ashazengua pale kwenye bustani ya Edeni, ashakula tunda, akajua mema, akajua uzinzi ni nini. Akajua wa kwanza huyu akuchepuka kwa mke wake. Adamu wa kwanza alikuwa mtakatifu sohori, lakini kuna kitu ambacho Adamu alikosea, aligeuka maagizo ambayo Mungu amemwagiza. Sometimes tunaishi mitaani, tunaishi katika nchi nzuri ya Tanzania, lakini tunageuka maagizo ambayo Mungu ametuagiza. Ndio maana injili inahubiriwa ili ipate kukusanua, ipate kukuambia kwamba unatakiwa urekebishe njia yako na utembee katika njia ambayo inapaswa. By the way, fedha sio jawabu ya mambo yote.
Yes.
Mimi nakwambia fedha ni za duniani, utazipata. Zitakizi mahitaji ya duniani, utanunua Lamborghini, utanunua ma V8, utatembea nayo. Utapata sifa ya dunia baba. Lakini tambua mwili wa mwanadamu umewekewa expired date. Ukifika muda Mungu anakuhesabia tu. Na maana Biblia inasema utavuna ulichopanda baba. Umepanda maharage utavuna maharage. Huwezi kupanda maharage ukavuna dafu, haiwezekani hiyo. Umepanda maharage utavuna maharage. Ndio maana unatakiwa uishi kwa adabu duniani, uishi kwa hekima, uishi kwa kumcha Mungu, uishi ukipiga mahesabu kwamba baba duniani imepewa bonus tu, yamkini kesho yangu nisijue, kwa sababu kesho iko mikononi mwa Mungu. Sasa Yesu amezaliwa, anaanza kuitenda kazi ambayo Baba amemwagiza, na kazi ambayo Baba amemwagiza Yesu ni hii, kuwahubiria watu habari njema, good news. Ndio maana la kweli iko ndani ya Kristo, pendo la kweli iko ndani ya Kristo. Ngoja nikwambie, unajua shetani sometimes ni mjinga tu, anatupofusha macho tusipate kuelewa. Injili ni mfano wa kioo, inapohubiri hapo unajitazama na nafsi yako kabisa inakushuhudia kwamba kweli mtumishi, unachohubiri ni kweli, natakiwa nitengeneze, lakini kuna vitu baadhi ambavyo nimefeli, natakiwa nirekebishe maisha yangu ya fresh.
Kuna mtu mmoja akutana mimi Kariakoo wakati nahubiri, akanifuata akaniambia, mtumishi, ni kweli nimesikia neno mwanangu. Na mimi sitaki kweli, alikuwa anavuta cigarette sana. Akaniambia nimekuwa mraibu wa cigarette miaka mirefu sana. Nakosa namna gani kuiacha. Nashinda namna gani kuiacha. Nikamwambia mwanangu, sikia. Mimi mwenyewe nilikuwa navuta balozi mibangi mi fresh tumepita nayo. Lakini baada ya kukutana na Yesu, amenitransform Wakongo amesema, amenibadilisha maisha yangu. Sometimes wewe sio kama umepitia mambo kama yangu ambayo nimepitia. Kuna kitu ambacho kinakusumbua ndani ya nafsi yako. Andiko linasema wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Tunalihitaji pendo la Mungu ndani ya maisha yetu. Tunamhitaji Kristo apate kuingia ndani ya maisha yetu. Na maana nampenda Yesu. Yesu ana dini. Yesu sio Muislamu, Yesu sio Mkatoliki, Yesu sio Lutheran, Yesu sio Pafi Agape. Yesu hana dini. Nisio nahubiri hapo ukasema kwamba mtumishi unahubiri dini ya Kikristo. No. Yesu ana dini. Yesu ana dini. Hana dini. Nitarudia tena. Yesu hana dini. Sio Muislamu, sio Mkristo, sio Lutheran. By the way, neno Kristo wameitwa watu ambapo Paulo alikuwa ameenda kuhubiri. Alikuwa ameenda kuhubiri siku moja, wakakosa jina la kuwaita, wakasema hawa ni wale wa Kristo. Kwa hiyo yamkini uko hapa labda Yesu ameweka kwenye mafungo ya dini. Ni wanyang'anyi, wanapaka mafuta, wanaosha kikombe kwa ndani, wanaosha kikombe kwa nje na huku ndani ni kichafu. Unahitaji pendo la Mungu ndani ya moyo wako, ijapokuwa wewe ni Muislamu, Mkatoliki, Mlutheran, Pafi Agape, sijui TAG. Yesu hahitaji hayo kujua. Anachohitaji ni akupe msamaha wa dhambi na upate uzima ndani ya moyo wako. Mtu mmoja ambaye alikuwa ni kuhani wa dini, jina lake anaitwa Nikodemu. Anaitwa Cornel, yes, Nikodemu. Katika kitabu cha Yohana sura yake ya 3, alimfuata Yesu akamwambia, Bwana sikia, mimi ni kuhani wa dini sawa, lakini kuna mambo ambayo siyajui. Akamfuata Yesu siku, akataka kumpeleleza kuhusiana na habari za ufalme wa Mungu. Akamwambia, inawezekanaje mimi mtu mzima kuingia tumboni mwa mamangu na kuwa tena kichanga? Yesu akamwambia, na wewe ni kuhani wa dini, hujaelewa ya mambo? Akamwambia, sikia nikwambie, kizaliwacho na mwili ni mwili, kizaliwacho na roho ni roho. Mwanadamu azaliwaye na mwili abadani hawezi akaishinda dhambi kamwe. Hawezi akaishinda dhambi kwa sababu ndani yako kuna DNA za Adamu na Adamu ashazengua kitambo. Kwa wote tunaishi katika kongo la dhambi, generation to generation. Ndani yako. Kwa anasema, anamwambia Nikodemu, kizaliwacho na mwili ni mwili, kizaliwacho na roho ni roho. Anamsanua, anamwambia sikia, wewe umezaliwa na baba na mama. Anamwambia unaniona mimi hapa? By the way, sijazaliwa na mwanadamu, baba yangu ni Mungu mwenyewe. Akamwambia kwa sababu hiyo mimi ninao uwezo ndani yangu wa kubadilisha dhamiri yako ambayo imepotea, Nikodemo. Nikodemo akafyata mkia, akatulia pale amsikilize mfalme wa falme, Bwana mabwana, mwalimu mkuu anaongea nini? Akamwambia Nikodemo, roho kwanza utapata uzima. Ninachokuja hapa kukuambia ni kubadilisha dhamiri ambayo ni mbaya, ni kukusa katika uzao wa roho, ni kukusa katika jinsi ya roho. Nikodemo anasadiki ile maneno ya Yesu, anasema kwamba amini nikwambie, amini amini nikwambie, maneno ninayoambia ni roho na ni uzima. Ndio maana Kristo baada ya kuhubiri zile habari anampa neema ukombozi Nikodemo, na Nikodemo anakuwa mmoja wa wale ambao walimwamini Yesu Kristo. Yesu hakuishia hapo tu, alijua kwamba kuna watu ambao shetani amewasukumia mateso mabaya. Shetani ni mbaya huyu. Yaani angekuwa anaonekana kwa macho hapa ungempiga hata kama mawe akafa. Lakini bahati mbaya shetani ni spiriti, ashikiki, anatembea kila sehemu. Yaani ndio bahati mbaya. Na kumshinda unahitaji nguvu ya Mungu ndani ya maisha yako. Na bahati mbaya angalia kwamba una six pack, angaliwe ni mwanajeshi, angaliwe ni polisi. We ni nonsense tu. Hivyo ni vyeo vya kibinadamu tu, ni nonsense mbele zake Mungu. Ibada wewe unakufa unaviacha. Havina kazi yoyote, havina kazi gani duniani? Havina, vitakupa heshima kidunia, heshima kimungu utakosa. Hapo ndipo watu wanapoferi. Hata wewe tajiri kama Elon Musk, lakini ukikosa hekima ya kimungu ndani yako, wewe ni nonsense. Ni kazi bure. Ashukuriwe Mungu, Tanzania imeruhusu habari njema ihubiriwe mitaani na watu wapate kusikia. I love you so much Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo inatupa uhuru wa kuhubiri na watu kusikia habari za uzima. Kuna watu hii neema imefichwa, wana dini moja wanatufana mabomu kila siku, wanakandana mabomu kila siku, lakini Tanzania imetupa peace, amani, upendo. Na ndio kazi ambayo Yesu aliulizwa, na amri kuu ni ipi? Yesu akasema amri kuu ni upendo. Akasema huwezi kusema unampenda Mungu kuna mchukia jirani yako. Akasema penda kwanza jirani yako ndipo mpende jirani mwingine. Ndio maana naipenda Tanzania, love so much. Watu wa kila dini, wa kila kabila tunachangamana, afu tunaishi safi tu na habari njema inahubiriwa. Sasa huo ndio upendo ambao Yesu Kristo anahitaji mataifa yote wapate kuelewa. Kristo Yesu wakati mmoja amealikwa dina na mtu mmoja jina lake anaitwa Simoni. Huyu Simoni alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ya Kirumi wakati ambapo Rumi imewatawala Israeli. Huu wakati ambapo Israeli iko koloni la Kirumi, kama vile sisi Tanganyika ambavyo tulikuwa koloni la Mwingereza. Richard Turnbull akatupa.
Akatupatia uhuru wetu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Wanaisraeli, walikuwa koroni la Kirumi. Kwa Warumi alikuwa ameshikilia dola Israeli. Maandiko yanasema kwamba huyu Simoni alipata ajira kwenye serikali ya Kirumi, kazi yake ilikuwa ni kutoza ushuru TRA. Hasa watu walimchukia Baraa kwa sababu alikuwa ni TRA afu mwizi. Anaweka hapo na kusanya kodi afu mwizi. Ndugu yangu, okoka tu, wizi sio faida Wizi sio faida.
Kabisa.
Afu by the way, wizi ni adui wa haki. Unatuchelewesha Tanzania kuvuka hatua. Acha wizi, acha wizi. Watu wanadhani wizi ni kupiga ndole kwa mtu kumchomelea simu. Hata rushwa hiyo ni wizi. Kukusanya kodi nje ya vile ambavyo serikali imeagiza hiyo ni wizi, na tunakwambia uache. Ukifa moto na kuhusu baba. Utavuna alichopanda, na Biblia inavyosema haiongopi.
Eh, itakuwa moto wa gesi.
Aha. Sasa maandiko yanasema hivi wazi, huyu Simoni huyu alikuwa ni mtu ambaye ni mtoza ushuru, anamwalika Yesu nyumbani. Na watoza ushuru nchi ya Israeli walikuwa wanaona kuwa ni watu wenye dhambi, watu ambao hawafai. Taifa limwachukia kwa sababu wanaenda kuchukua ushuru kwa ndugu zao. Walikuwa washawachukia sana. Wakamwalika Yesu nyumbani mwake kupata dina. Yesu akaketi katika meza. Maandiko yanasema watu wengi wakamzunguka. Hiyo ni Mathayo sura yake ya 9. Watu wengi wakamzunguka kwenye high table pale. Wezi, wanyang'anyi, makahaba wakamzunguka. Maandiko yanasema Mafarisayo na waandishi wakapita mlangoni, wakamtazama kwa maana Yesu anakula chakula pamoja na watenda dhambi. Wakaambia matenashara au mitume au masahaba wa Yesu, akamwambia, Bwana, mbona mwalimu wenu anakula chakula pamoja na watenda dhambi? Yesu akasikia lile neno akafurahi sana, akasema, sikieni, mwana wa Adamu amekuja kutafuta na kuokoa kondoo mmoja tu aliyepotea.